Alo? Alo?
Halo?
Oui, alo.
Nasema nakupatia minute mnasumulia naye kisha wewe tunasumulia na wewe nikwambie mapasho sasa ya mwisho.
Sawa.
Unasikia?
Niko sikia.
Twende muleta kule ule Landrine kule. Chunga chunga anakuya. Kwa haraka mbele. Sumulia na bandugu yako. 3 minutes.
Alo Landrine.
Hello Makande. Hello Makande.
Alo. Ni da Christelle. Wewe uko wapi?
Ah, Makande sasa kwa kamienda kwa masomo nikaona wanaonyesha nipande mstari niende.
Aho. Ki
Sio sasa nini?
me hauko Kito lakini.
Sababu sio kwa walinibebaka mi sio hata. Kwani wanasema sio kama kaa kuku vya mbali iko wanawake wakanifanyia. Tulibeba watano washaua umoja tuwacha ba Pauli juu watu nao washababeba.
Unakulaka?
Hapana, sikulaki. Sikulaki hata.
Kesho naishi ai.
Kama jana ndio niliona wanametaka wenye.
Wewe uko nasema kama kwenye havana makuta Landrine.
Sasa na iko sio seka. Hiyo kama nilikuwa na watoto ya mubaya kama taniua kama tanifanya kitu. Asiye tu watoto wanawazarau sio katika kiburi.
Uwambie tubazarau tuko hatuna njo makuta.
Kwa waambia sasa nifunge kinywa.
Mungu wangu.
Sasa yuko wanauliza jinsi mtaongea mkasikiliza, sasa mnatia kiburi mnakata telefoni.
Hatuko tunatia kiburi. Sasa sikukuwa na mainite wananitumia njo mainite Debora.
Ndio. Yake nateseka huku hata kisha teseka huku sana.
Kumasomo njo kubali kukamatia ku ESP.
Pale tu zite ku ESP. Nilikuwa enda kwa masomo.
Nirudishie ai.
Fanya kwa haraka wewe. Halo?
Oui, alo papa. Sasa tufanye aye basi.
Mama, nasema hivi mimi tunafanya leo sababu mmetuongelesha mingi sana, tumeongea na moyo mingi, sasa mnapenda mtukamate akili yetu, na wengine mwe mnaona kama mwenye ndio wa kiburi kuzidia wengine. Sasa leo tunawapatia maamuzi, tupatie responsable wa huyu Landrine.
Papa responsable mi niko dadake Landrine peke abambie kwao hatuna kitu hata hatuna kitu, nikakutumia hata na foto utashangala kukwabo kunyumba hakuna kitu. Shi mutuambie basi, mutuambie basi makuta mko munalomba ni za mingi, mutuambie kidogo basi yenye tuteza pata komsa tubatumie azo ile 8000 dolare babake atumikake hata ukisema 8000 dolare maake atuyue maake tu na Mungu tu awaongoze tu, kama mtafanya Mungu tu njo awaongoze.
Sasa nani
Me ile 8000 dolare mko wasema atuwezi pata hata.
mama kubwa yeye alisema hivi siku, sababu mtoto alilia sana, tukaona ila alisema mlete chini kama mtoto wenu, lakini wengine wote sasa nyie mnawazia ni yeye peke ndiyo tulishika. Kwa hiyo mnafanya kiburi, hamsumulie na pia mfanye nini? Leo banasikia
Simio mwe niko na kuita papa, mbona niko na kuita depuis jana? Simio mwenye niko na kuita, niko na kuita depuis jana.
Sunaona mbele wewe kwanza mtu kwanza unajirenseigner kwanza maisha kwabo, abana kitu kwabo ni kule vile mukabono, abana kitu, abana kitu hata kitu.
Sawa,
Kama shi mtatuambia makuta kidogo zetu tuteza batumia kwa msamo mulibere, mtuambie mevile vya ma 8000 dolari mukituambia hivyo shi depuis tuko maisha yetu atuyagusaka hata 3000 dolari, kisha 8000 dolari tutetosha wapi papa? Mutuambie makuta hata ya kidogo tuteza batumia mumulibere, me bile vya ma 8000 dolari hatuwezi zipata hata tutazitosha wapi papa?
sisi tuna tunasema mwisho tulisema mulete si mingi, sababu tumesikia machozi yenu na jinsi tumeongea na wewe, wewe ndio umeacha mtoto wenu leo, tungebarikia kitu pale kusani. Sasa kitu tunafanya, wewe ndio nakamata kama responsible kwa huyu mtoto, na leo nasema leo tunaongea saa hizi ndio saa za mwisho tunaongea, tunawapatia 48 kama mlete solution, tutawapatia sipeke solution, sababu sipeke tuna solution yote ya kufanya na kuachia 48 uniite, na unajua kama utaleta solution ya hii maneno.
Papa, makute mko alomba njoo ya mingi shi hatuwezi pata ile makuta yote, mutuongeleshe bie baba eh. Na nyi muko bazazi mujiti kupari yetu 10,000 dolari tatoka wapi?
Nasema hivi
Hmm.
ndiyo tunawapatia ile 48 mwende muwazi yenye itakuwa ndiyo tutaongelea hapo. Amoya tuambia na kitu yeye ni kutulisha mingi kwa telefoni, nawaambia leo ndio mwisho tunaongea pamoja, tunawapatia 48 muhesabie saa hizi siku yenyewe mtakuwa mulisha kuwa mnapata solution. Kama mpate solution, sisi tutawapatia solution ya mzuri itawafurahisha kwa wenu. Sababu
Mungu awaongoze baba, mele makuta mko natulomba ni za kidogo, mutulombe makuta ya kidogo. Ile makuta mko atulomba depuis tuko maisha yetu atuyapata hata 3000 dolari, kisha tutatosha wapi 10,000 dolari papa? Tuko mufamia ya kimaskini sana.
Sasa wewe unasema je? Niambie basi.
Acha niongee na wengine ba familia kwa msanda kurudilili.
Sawa, wewe ongea na familia au unaniita nitakupatia saa zenyewe utaniitia, usiniite tena leo. Unasikia?
Nisikuite tena leo.
Hapana, kwa kuwa masezere sezere ndio saa utaniita sezere
Sawa.
na unaniita na uko na solution. Kama mna solution, kipeke tutawapatia solution ambayo mnataka.
Sawa.
Inaeleweka?
Sawa sawa babangu, bonde mnampatia taka chakula basi akule.
Kupitia wewe tutamupatia chakula, kupitia wewe sisi umeongea, tutamupa chakula, lakini wale wengine hivi vijinga vile.